Female rapper mko wachache sana Bongo, nahisi kwa sababu gani?
Siwezi nikasema kama ni kitu cha Bongo tu, kwa sababu hata ukiangalia dunia nzima female rappers ni wachache sana, na mimi navyohisi, kwa sababu sijui experiences za watu wengine, ila navyohisi mimi ni kwamba jamii iliweka kama rap ni ya madume, yani ni kwa ajili ya wanaume.
Yeah. Yeah. Ya madume.
Ndio maana rappers wengi ukiangalia wa kike wanakuwa wanataka kudress kama wanaume, wanataka kuwa kama wanaume.
Yeah, sure.
Lakini mimi nilikuja kwenye game na kutaka kubadilisha hiyo taswira, kwa sababu sometime utaniona mimi na crop tops, tights all the time, nini, dress like a lady, lakini pia unaonyesha watu kwamba na uwezo wa kuchana kama dume at the same time, kwa sababu imeshaonekana, wewe ni dem bwana, inatakiwa uimbe wewe, unajua soft soft nini.
Okay. Yeah. Kama dume. Yeah. Uwezi, yeah. Au labda uwe tomboy kama Chikuketo vile ndo wanahisi unaweza kufanya hip hop.
Yeah. So basically ni vizuri pia ili kuwa encourage, tuwaonyeshe nao ambao ni wanawake na wanavaa kama wanawake, wanapenda kuwa wanawake na wanajua kurap, kuwaonyesha kwamba nafasi ipo.
Unajua the first time na kusikiliza nilikuwa najiuliza hivi udada ni mbongo au nini, au nini, ni kwa sababu ya ule unyamwezi mwingi na Kiingereza chako kilichonyooka kidogo vizuri.
Ni Mnyamwezi.
Yeah.
Level yako ya elimu ni level gani? Kwa sababu unanyoosha yai.
Level ya kawaida tu. Ya kawaida tu, normal tu.
Eh? Lakini kwa nini sasa unatumia sana Kiingereza katika kuflow? Umezoea sana Kiingereza kuliko Kiswahili au?
Mimi of course niko fluent kwenye Kiingereza na Kiswahili pia.
Yeah.
Ila unajua ku express, kuweza kuzungumza hisia zako au kitu ambacho
Yeah.
Mhm.
unakipitia, inabidi uwe fluent sana na kuweza kuput across vizuri
Okay.
Okay.
hicho kitu. Kwa hiyo mimi niko fluent zaidi kuweza ku express emotions zangu katika lugha ya Kiingereza.
Okay.
Na sio kwamba siwezi kuzungumza Kiswahili au kuput across feelings zangu, lakini exactly, lakini sometime yani unakuwa feeling yako yani unahisi, hii naweza nikai express vizuri kwa lugha hii.
Yeah, una si hivi tunaongea Kiswahili fresh tu. Yeah.
Ndio
Yeah.
Mhm.
maana hata sometime naimba Kichaga, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba Rosa Ree wewe hujui Kiswahili, unajua.
Mm.
Okay.
Mhm.
So it's not about kwamba eti Rosa Ree hajui Kiswahili au naringa au nini, hapana.
Yeah.
Yeah.
But napenda sana kuwaonyesha watu emotions zangu au hisia zangu kwa usahihi kabisa, yani kwa 100%.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Na hivyo sometime ndo nafanya na vibe.
Okay. Alright, turudi hapo hapo kwenye Kiingereza.
I'll see.
So unahisi msanii ili aweze kufika level za kimataifa lazima ajue lugha ya Kiingereza, yani aweze kuitumia vizuri alafu mziki wake uweze kusonga mbele.
Hakuna kitu ambacho ni unaweza ukasema ni lazima, lakini ni vizuri.
Mm. Mhm. Ni vizuri ila sio lazima.
Sio lazima. Of course kuna wasanii ambao hawajui, kina Koffi Olomide wanaongea French,
Mhm. Mhm.
Yeah, sure.
lakini ni worldwide. Kila mahali mtu anamzungumza, anamzungumzia, kila mtu anajua ngoma
Kiangalia mic kidogo, okay?
Mhm.
zake, anajua kazi zake.
Yeah.
So sio lazima, lakini ni vizuri, kwa sababu hata ukienda kwenye interviews nini, labda wamekuita huko MTV Base, unatakiwa uzungumze na watu huko.
Mhm. Mhm. Mm.
Pia kwenye usanii sio kwamba ni utaimba, utafanya video, utarelease tu, hapana.
Mhm.
Pia wasanii ni corporate.
Yeah.
Yeah.
Wasanii ni ukiona Rosa Ree kanatembea kafupi kadogo, ni kampuni. Rosa Ree is a company.
Yeah.
You know what I'm saying?
Yeah, sure.
So
Mhm.
Yeah.
sometime unakaa kwenye meeting na watu ambao ni delegates, people
Yeah.
Mhm.
who are big, watu wana ma masters zao, ma PhD, alafu wewe ndo una command.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi uwe fluent, uweze kuzungumza na watu kama hao. Kwa
Yeah, sure.
Mhm.
hiyo pale ambapo hujui lugha fulani ambayo iko ni friendly kwa watu wote, inakuwa vigumu hata kufanya madili yako.
Utakuwa unapigwa pigwa tu. Unawekewa vya juu vingi tu basi.
Yaani wewe unaenda pale unacheka tu.
Unaweza hata ukadanganywa.
Unaenda pale unacheka tu.
Yeah, mpango mzima. Unachekacheka tu.
Hujui kinachosemekana.
By the way, hapo hapo umekuwa, yani Rosa Ree umekuwa ni moja kati ya msanii ambaye umepitia kwenye record label kadhaa.
Yeah.
Mhm.
Nowadays umeachana na ile record label ya South Africa na hujasign label nyingine mpaka sasa, na utuambie experience yako, label zinashindwa wapi kufanya kazi na nyinyi au nyinyi ndio mnakuwa wasumbufu, yani wasanii kwa mama kidogo?
Yeah. Mhm.
Unajua siwezi kugeneralize au kuweka lebo zote kwa situation moja, kwa sababu kila sehemu kuna issue zake, kila sehemu kuna positivity yake, kila sehemu kuna negativity, disadvantage na advantage hazifanani.
Yeah.
Kwa hiyo lebo yangu ya kwanza nashukuru Mungu niliweza, in fact lebo ya kwanza before hiyo niliweza kuondoka vizuri kabisa, na ni ndugu zangu mpaka leo, Maximilian ni ndugu yangu kabisa.
Yeah. Okay.
Mhm.
After that the industry nikamaliza mkataba.
Mhm.
After that ndo nikaingia Dimo Production, lakini kwa sababu zao wenyewe kama kampuni, kulitokea issue zao ambazo sina mamlaka ya kuweza kuzungumzia kwa sababu ni issue za kampuni.
Yeah, sure. Za kampuni.
Zingekuwa zangu ningeongea.
Ungezungumza.
Yeah.
Au Dimo ndo wale walikupa nyumba?
Lakini yes, ni wa South Africa.
Okay.
So lakini tukakaa tukazungumza, kwa sababu mimi unajua mziki ni kila kitu kwangu.
Mhm.
Mziki ni biashara, mziki imeniwezesha kuzalisha biashara nyingine ya supermarket. Kwa hiyo
Ah, hongera.
Mhm.
mziki kwangu ni
Makofi kidogo kwa support
Kabisa, yeah. Na makofi pia kwa wanawake.
yeah.
Hey.
So mziki ni everything kwangu. Kwa hiyo tukakaa tukazungumza kama watu wazima na wafanyabiashara na
Sure.
Mhm.
partners, tukazungumza, tuka agree, tukakubaliana kwamba sasa hivi niendelee na mambo yangu, nitafute riziki yangu, na kama wao wakiweka issue zao fresh tutaendelea, haina tatizo.
Yeah. Yeah. Taendelea. Na sasa hivi uko chini ya management gani?
Yeah. So sasa hivi mimi ni independent artist.
Okay.
Tangia Banjuka I'm an independent
Yeah.
Kwa nikitaka labda chi mzazi kukumanage, milango iko wazi.
artist. Of course nina team.
Ah, okay.
Kama nilivyosema, I'm an institution, I'm a
Okay.
Mhm.
company. Rosa REE ni kampuni.
Kuna watu behind the back.
Yeah.
Yeah.
So nina a whole team, na manager, na stylist, nina lawyer, nina all these people ambao
Mhm.
Okay.
wananisaidia kunipush.
Yes.
Wengi wao wamekuwepo na mimi tangia before any label, kabla ya label yoyote kuniona au kunijua.
Yoyote.
Mhm.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba mpaka leo nina watu ambao wanaweza kunisupport kikubwa.
Okay.
Okay, Asante Baba ni ngoma kali sana. Mi naipenda.
Shukran.
Yaani nikiangalia video naizimia, nasikia ni sijui nielezeje ninavyojisikia.
Nashukuru.
Ile idea ya video imetoa nani?
Yeah.
Ni director ama ni wewe ama ilikuwaje? Kwa sababu noma sana, yaani hatari.
Na vibe lake si umeliona hapa?
We, acha kabisa.
Crazy.
Yeah.
Kwanza Asante Baba the original nilifanya mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Ila hatukuweza kutoa video kwa sababu kulikuwa na issues zimetokea, tukapata misiba sisi kama nchi yetu, yani
Sure, yeah.
Yeah.
tukapata misiba.
Mambo mengi yalipita ya.
Mingi sana.
Yeah, so nikaona niheshimu kipindi hicho.
Mhm.
Huwezi kuwa una bang alafu watu wana, unaelewa.
Yeah. Kweli. Maana tumekaa
Kabisa.
Kwa hiyo
Unakuwa peke yako.
kidogo, mara Pancho, mara Zizi, mara Ruge, mara.
yeah. Kulikuwa na vitu vingi vinaendelea na kwa wakati ule nikaona sio vibaya tukiheshimu vitu ambavyo vinaendelea na watu ambao wametangulia mbele zake.
Mhm.
Okay.
Na pia besides that tulikuwa tumeshoot video kwa sababu ingekuwa ni kali tungeitoa hata baadaye, lakini tulikuwa tumeshoot video kidogo, director kutoa ile standard ambayo ni ya Rosa REE.
Mhm. Mhm.
Inatakiwa yani ya.
Mhm. Mhm.
Ya, huwezi ukatoa umeshoot bonge ya video alafu video inayofuata ukatoa video ambayo ni ya chini yake.
Mhm.
So tukaona tusiitoe.
Unajishusha kidogo.
Lakini baada ya hapo Timmy Tdat alikuwa amenishirikisha mimi kwenye nyimbo yake. Kwa hiyo tukiwa Kenya, nilikuwa nafanya media tour kwa ajili ya Dip and Wine It ambayo
Ah, okay.
Mhm.
Yule timu ni Mkenya?
nimefanya na yes, ni Mkenya.
Okay.
So nilikuwa nafanya media tour ya Dip and Wine It. Tukawa tunamalizia hiyo ngoma yake ambayo amenishirikisha.
Mhm.
Tukapata idea tukiwa studio wakati tuna mix ngoma yake.
Mhm.
Nikamwambia mbona tusifanye remix ya Asante Baba?
Mhm. Yeah.
Tukapiga remix. Baada ya hapo few days, kama siku mbili zilizofuata, tukashoot video.
Mhm.
Kwa hiyo yani vitu vingine yani vinatokeaga tu kwa vibe tu, automatically tu, sio vya kupanga panga sana.
Automatic, yeah, sure.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo baada ya hapo idea ya video sasa sinaenda na mada, inaendana na mada.
Uh-huh. Eh.
Kwa hiyo huwezi ukasema Asante Baba huku napika chapati.
Okay.
So tunaenda mule mule na mada, yeah.
More romantic kidogo. Haikukupa shida kwa sababu unaonekana kama una aibu fulani, manake ulivyoingia hapa nilikuita baby ukashtuka baby tena.
Siku Rosa REE mgumu sana nini nini. Okay, sawa, Rosa REE ana side hii ambao na mimi ni mwanamke, I
Yeah.
Mm.
love it na
Yeah.
Mhm.
embrace my feminism.
Yeah.
Uh-huh.
Na enjoy kuwa mwanamke na hivi vitu ni vipo katika jamii na Inabidi tupongezane pale ambapo tunafanya kitu kizuri.
Sure. Sure. Kitu kizuri ya, yani mwanaume kakufanyia kitu kizuri, you have
Pale ambapo unafanya, yeah.
Kabisa.
to appreciate.
You have to appreciate, you have to say thank you.
Hey.
Safi sana.
We mwenyewe ukifanya kazi nzuri na yeye anakuambia asante mama.
Yeah, so mnaombaomba
You know what I'm saying?
Asante mama.
hela tu. Safi.
Wewe.
Oyo.
Asante baba.
Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi tusikionee aibu au
Yeah, sure.
Mm-hmm.
kufanya kama hakipo. Tu
Appreciation muhimu sana.
Mm-hmm.
appreciate-iane. Yaani mtu akifanya kitu kizuri ukimwambia thank you ama umetisha, yeye mwenyewe anajisikia vizuri, next
Sure.
Yes, anajisikia vizuri.
time anaua zaidi.
Mm-hmm. Yeah, zaidi ya
Kwa
Doma.
pale. Mm-hmm.
umo umo yani.
Bwana huyu yule nilitaka interview yake iwe fupi lakini hawezi kuondoka. Inabidi tuwe naye sana.
Umeona? Yaani bado sana.
Inabidi tuwe naye sana mpaka mwisho. Bwana msikilizaji ambao unatusikiliza ukiwa Dar es Salaam Tanzania kupitia 90.0 na popote ambapo mnatusikiliza, tuko na Rosa REE.
Mm-hmm.
Nataka udondoshe maswali mengi tu tumuulize hapa, tupige naye story.
Yeah.
Sasa hivi nataka nimuulize swali la mwisho, alafu nikimuuliza swali tuisikilize Asante Baba remix tena kwa sababu ili
Yeah.
Sio la mwisho bwana, la katikati.
la katikati, kwa sababu tuko naye mpaka mwisho, aondoke sasa hivi. Huyu tunafunga naye interview pia.
Yeah.
Alafu tukirudi tupige on set, tuendelee na mambo mengine, au sio?
Yeah, man.
Msanii gani wa kike ungependa naye kufanya kazi East Africa au Afrika kwa ujumla? Wa kike.
Rosa REE.
Yeah.
Rosa REE.
Hapana, tayari ni Rosa REE, tunataka mwingine.
Apart from you.
Afrika nzima. Kuna wengi sana.
Moja.
Msanii wa kike Afrika nzima.
Mm.
Tiwa Savage.
Okay.
Kuna msanii wa kike wa Nigeria anaitwa Evalodia.
Mm-hmm.
Evalodia.
She's, yani hayupo sana kwenye limelight, lakini ni noma, yani anachana, yani crazy.
Haja trend sana ya. Vibaya mno.
Tulipiga story na Lulu Diva akasema moja kati ya wasanii wa kike ambao anatamani kufanya nao collab ni wewe na anakukubali sana, yani anakuzimia kinoma noma. So nataka kujua cha kwanza, wewe unamkubali Lulu Diva kama yeye ambavyo anakukubali na hiyo collab ipo ama haipo?
Yeah, Lulu Diva ni friend yangu.
Mm.
Besides yeye kuwa msanii mwenzangu nini.
Mhm.
Nimekutana naye a few times kwenye ma show nini tukiwa tunaenda stuff like that. Kwa hiyo tumekuwa kidogo na friendship nzuri. Yani ni mtu ambaye ni mzuri sana kukaa naye.
Yeah.
Mhm.
Huwezi ukamcheshi nini, yani huwezi ukaboreka.
Cheshi nini ya. Okay.
Na yeah, tumewahi kuzungumzia collab, lakini nahisi kwa sababu ya ratiba zetu nini, sometime as a match tunakuwa tuko, yeye akiwa busy mimi niko free, mimi nikiwa busy yeye yuko free. Kwa hiyo tunakuwa tunapishana, lakini ni kitu possible.
Au sio?
Very, yeah, very possible.
Okay, rapper Khaligraph Jones wengi wanampa credit kwamba ndo rapper bora yani East Africa. Kwako wewe ikoje na kwa sababu gani? Unaonaje?
Yeah, Khaligraph pia ni rapper ambaye ni namkubali sana. Besides that pia ni mwanangu na naamini yani kama kweli ye ni rapper mzuri sana.
Yeah. Ni mzuri sana.
Yeah.
Okay. EP yako tutarajie lini au album ya Rosa REE?
Very soon naifanyia kazi. Unajua watu wengi wamekuwa wakizungumzia, wananiuliza, wenzako wanatoa album, EP, we vipi? Lakini mi sipendi kuenda na kufuata upepo au kuendana na kitu ambacho ni trend.
Mhm.
So nazifanyia kazi na EP na album. EP kwanza ni joint EP.
Mhm. Mhm.
Sijaifanya mwenyewe, so ni joint EP ambayo nafanya na artist mwingine ambaye sitawaambia ni nani.
Kwa nini ume okay au unasema
Yeah, album pia nimekuwa nikifanyia kazi for quite some time sasa hivi. Na yeah, tunazipika and then ndo tutazitoa.
Okay, kuna kipindi ilisemekana unamdate Young D.
au sio?
Zina ukweli wowote?
Vitu vingi vinasemekana ndugu yangu. Nakumbuka kipindi hicho tulikuwa tunafanya naye shows.
Mm.
Watu kwa sababu unajua mimi sijawahi kutangaza kwamba shemeji yenu nani.
Nani ya?
So because of that watu wakawa yani, basi itakuwa ndo yeye, unajua vitu kama hivyo, lakini no, haina ukweli wowote.
Mhm.
Asante Baba mwenyewe hayupo. Hii ngoma imefanywa na Bin Laden pale Tongwe. Kwa nini Bin Laden?
Yeah, Bin Laden.
Kwa sababu alikuwa amekaa kimya kidogo, hajaachia hit muda mrefu, lakini ukamwamini ukaenda kwake.
Kiukweli mi Bin Laden nilikuwa kwanza sikuwa namjua.
Mm.
Akanicheki tu kwamba Rosa REE, alikuwa ananicheki sana. Rosa REE, naomba tufanye kazi nini nini.
Siku meneja wangu akaniambia pia amemcheki. Kasema okay, ngoja tumsikilize. Tukaenda mpaka pale. Tumefanya naye ngoma mbili up to now. Kuna ngoma moja nimefanya na Bin Laden na Billy Nine, ambayo bado haijatoka. Na hiyo sasa Asante Baba ambayo nilikuwa nimefanya mwenyewe ndo tukaitoa.
Okay.
So yeah, ni producer ambaye ni mzuri sana to be honest, yeah.
Eti boyfriend wako ni raia gani? Au na watu wa Mbeya wewe? Eti raia wa nchi gani?
Raia wa dunia mzee.
Yaani wa nchi gani? Eti Mtanzania, Mkenya, Mganda?
Sasa kwanza aliowaambia kama nina boyfriend nani?
Si, by the way you nice. Umesema wewe ni mwanamke na mpaka umetoa hizo shukrani.
Lakini sijasema kama nina boyfriend.
Unajua katika hii sasa watu wanataka kujua ni raia. Kwa hiyo hauna boyfriend?
Naomba next question.
Mkatae tu.
Hey, nanitafutia matatizo.
Hauna? Bana. Basi okay, ni mbongo au ni raia wapi?
Hapana, sio mbongo.
Sio mbongo eh? Okay, bana boyfriend wake sio mbongo. Kuna kipindi fulani hivi umekaa sana South Africa, kuna collab yote ulifanya kule?
Yeah, nilifanya collab na MT kutoka Ambitious Entertainment.
Okay.
Na kuna collab zingine ambazo nilizifanya lakini hazikutoka kwa sababu sasa hivi pia siko kwenye management ambayo nilikuwepo nayo. Sina mamlaka ya kuzitoa. So labda mpaka tuzungumze nini, kitu ambacho siwezi kuahidi kwa sasa hivi.
Okay.
Ila you never know. Yeah, keep it locked.
Okay, turudi kwenye ile project ya Dadahood. Mlikuwa wangapi ulisema?
Yeah. 6.
Mlikuwa 6.
Kwa mimi, hey, titi ni tidat. Mimi
Ndio huyo huyo. Ndio huyo huyo Shamela.
oh my God.
Ah, mna bwana yule ameimba tu.
Hapana, si tumesikiliza Asante Baba sana.
Aya, okay.
Mimi, Cindy Rules, Pinky, Chemical, Tammy na Stosh.
Okay, unatamani ingerudi tena ile project. Na nani alitisha sana mule ndani?
Yeah, kila siku, to be honest, kila siku naongea na Mami Baby about it. Yaani kila nikimwona Mami Baby, Dada Hood, inabidi tufanye kitu kingine, you know.
Yeah. Unamwambia bana irudi. Sure.
Inabidi hata project nyingine, hata kama sio ngoma, tufanye project nyingine ambayo ni kubwa nini, ambayo itaweza ku uplift wanawake, kuongea, kuzungumza na wanawake, kuwaonyesha kwamba wanaweza, wawe jasiri.
Yeah.
You understand?
Sawa sawa.
So ni kitu ambacho natamani sana kirudi na kiwepo yani katika
Nani
Au sio?
jamii.
alitisha mule ndani?
Kila mtu alitisha kwa sababu kila mtu alileta flavor yake.
Kweli?
Na ile Dadahood, to be honest, ile ngoma ilikuwa kwanza, to begin with, ilikuwa nimeifanya mwenyewe.
Okay.
And then mami alivyokuja na hiyo idea, Narela akaniambia kuna ile ngoma yako ile Hola Hola, unaonaje tukiwaeka ndio tukifanya nayo hiyo nani, hiyo project ya mami.
Yeah.
Nikasema yeah, let's do it.
Au sio?
Mimi nilikuwa na verses zangu of course, nikasema okay, let's do something fresh, alafu ikabaki na ile chorus.
Au sio?
Niliperform nakumbuka hiyo ngoma kwenye After School Bash 2015. Lakini tukado away with it, ndo tukafanya nayo hiyo Hola Hola ambayo ni project ya Dadahood. Na kila mtu akaja, yani everybody shocked me, like nilikuwa sitegemea. I was like, yeah, kumbe we have this.
Yeah.
Hapa tumezungumza, mkasema kwamba tupo wachache, lakini it's because hao hawaja, yes exactly, hawajapata nafasi ya kuweza kuonyesha kwamba na wao uwezo wao ni mkubwa.
Yeah. Hawajapata nafasi. Nini ambacho wanacho?
You understand? So basically mi naona kama tupo na tupo wengi, na hata ambao hawajai kuonekana labda wanajaribu, wanataka, wanatamani, wapo, lakini inabidi sisi wote tuwaonyeshe kwamba inawezekana.
Au sio?
Tusiwaponde kabla hata wajaribu.
Hawajajaribu.
Yeah, so tuwaonyeshe, sio kila mtu ana moyo mgumu au jasiri kuweza kusema we uwezi.
Yeah. Sure.
Wengine ukimwambia we uwezi ana give up.
Yeah, sure.
Wengine kina Rosa REE ukimwambia we uwezi ndio unakaza zaidi.
Anakaza. Sawa sawa.
Unaelewa? Kwa hiyo sio kila mtu yuko hivyo. So tu uplift wanawake na wao wafanye pia.
Okay, bana Rosa REE, naona time inakata. By the way, kwanza hongera kwa kazi zako ambazo unafanya.
Yeah. Shukran sana.
Sisi studio tumeenjoy kuwa na wewe leo na tutahitaji time nyingine pia kuja kupiga story nyingi na wewe, na tutakualika siku moja kwenye Punchline kwa ajili ya kuweza kutupa michano, tukupe mabiti hapo, tupe maflow mengi.
Yeah, mi pia sana. Yeah. Yeah. Yes.
Nini cha kuambia Watanzania ambao wanakusikiliza Tanzania nzima, hasa watoto wa kike wenzio?
Yeah. Watoto wa kike wenzangu, nataka niwaambie kwamba mjiamini.
Yeah. Yeah.
Katika kitu chochote ambacho unataka kukifanya, fani yoyote, kazi yoyote, anything you want to do, Believe in yourself. Jiamini, kuwa confident.
Yeah.
Yani lazima we mwenyewe ujiamini ndo watu wakuamini. Kwa sababu watu wasipokuamini michongo hupati.
Sure. Sure.
Kwa hiyo you have to believe in yourself and then people are gonna believe in you. Pale ambapo unajiamini, ukiingia tu kwenye ofisi ya mtu au anywhere you want to go, watu watakuamini bila hata wewe kusema chochote.
Yeah.
So believe in yourself, amini kwamba unaweza, na hivyo hivyo utafika sehemu ambayo unataka kwenda pale ambapo unajiamini na unatia bidii. Kwa sababu pia ukijiamini alafu utii bidii, mzee, hamna sehemu ambayo unaenda.
Kazi bure. Work done will be equal to zero.
Exactly. So believe in yourself, have confidence and work hard and believe in God too. Pia.
Au sio?
Yeah.
Haina noma. Thanks for your time.
God bless.
Sasa msikilizaji, sisi wakati tunapiga piga mapicha nini hapa na Rosa Ree, na ukitaka kuona muonekano wake mpya sasa kuanzia Jumatatu anytime mzigo pia utapanda YouTube. Kwa hiyo subscribe channel yetu ya YouTube pale Bangers Pro24 DJs. Tunarudi muda sio mrefu, tuna on set, lakini tuko na Allen Soni, time yake ya kuweza kutuburudisha pia, au sio? Bang na kama kawo.
Bang.